Wa ajabu. Ndiyo mpango wa Mungu. Sasa Mungu haangalii sura zetu, uzuri wetu na ubaya wetu hausaidii uwezo wa Mungu wala ufalme wa Mungu. Wala Mwenyezi Mungu wala ila ajsamikum, wala Mwenyezi Mungu haangalii wewe ni mnene sana au mwembamba sana au mrefu au mfupi au miraba minne au kitambi au huna tumbo. Mungu haangalii hayo. Wewe kama unapita mitaani unajiangalia ni bonge la mtu ukafikiria una thamani, kwa Mungu haangalii tumbo lako. Kwanza Mtume anasema matumbo haya ana hofu. Anasema akhsha ma khashitu ala ummati, yani mambo nayohofu zaidi kuwapata umma wangu, kibarul batni, ni kuwa na nini? Na vitambi, wasuul khulqi, na tabia mbaya. Haya mambo mawili Mtume ameyahofia sana. Sasa ni jambo zuri kuwa na kitambi? Ni jambo zuri? Wanaume simseme. Wewe unapita mbele za watu umefunga mkanda wako, tumbo kubwa na tai, unajiona wa maana. Mtume ana hofu, ni balaa hilo. Sasa Mungu haangalii tumbo lako wala misuli yako. Hiyo misuli itune itakavyotuna, ukifa utakuta duda tu katika kabri, wanakusubiri, wanafyonza neema ya Mungu ile. Haina thamani yoyote. Walakin yandhur, lakini Mwenyezi Mungu anachoangalia yale ma fi qulubikum, yaliyomo katika nafsi zenu, wa amalikum, na matendo yenu. Hivi viwili ndivyo Mungu anaangalia. Kwa hiyo ninakuombeni siku ya Jumapili tushiriki pamoja katika harakati hizi, nalo ni kuelekea katika msikiti wa Madina, msikiti wa Rahmani Ndala.